Mume wangu,
Abe mke wangu.
nakuomba mara moja mume wangu.
Kwema lakini.
Naomba uache unachokifanya mume wangu na uje unisikilize.
Sawa, nisubirie ndani nakuja.
Ah, sawa mume wangu.
Sawa, madhali Malkia umesema na mimi mfalme nakuja. Natambua kwamba leo haupo sawa. Lakini kwa kutambua kwamba mimi ndo mumeo, mwanaume pekee ambaye anapaswa kukufariji. Sasa itakuwa vizuri kama utaniambia una matatizo gani ili niweze kukusaidia mke wangu.
Naomba nisamehe sana mume wangu. Kwa yale niliyofanya mume wangu najutia. 56 mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Kukusamehe ni wajibu wangu kwa sababu mimi ni mume na wewe ni mke. Lakini kwa leo siwezi kujua nikusamehe kwa makosa gani ambayo umeyatenda.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Yale yote aliyokuambia kaka yako mume wangu ni ukweli mtupu. Kwani mimi ni mnafiki? Kwa hiyo tumemalizana, si ndio?
Ndiyo tumemalizana, lakini dadangu samahani na neno la akiba au naombi. Unajua katika maisha yangu tangu nitembee sijakutana na mwanamke mzuri kama wewe na mwanamke ambaye anajua mambo kama wewe. Kwa hiyo nilikuwa ninaombi ikiwezekana, naomba nikuoe.
Baba, samahani eh. Umenielewa? Nipo kimaslahi zaidi, sio ndoa. Maisha haya si ya kuolewa, maisha ya kudanga. Umenielewa sijui? Wewe kama una shida na mie, namba zangu unazo, utanicall, nitakuja, tutamalizana, kila mmoja aishie kivyake. Hello? Oh. Uko wapi? Una shilingi ngapi? 20,000? Samahani kakaangu, kwa 20,000 siwezi nikaja. Uchache una 60,000 mpaka 50,000. Tunajua sina shombovu kwenye kazi yangu eh? Umenielewa? Haya sawa. Nakuja, nisubiri hapo hapo dakika moja tunafika. Kakaangu, utanisamehe, danga jingine hili la nitafuta. Na najali maslahi. Umenielewa eh?
Kwa na shida utanifanya nini? Utanicall. Lakini kwenye ndoa kakaangu, samahani.
Hivi shehe, naomba nikuulize kitu kimoja. Kitu gani ulichokosa katika hii familia na ndugu yangu? Kwamba unafikia stage mpaka kwenda kutudhalilisha sisi hivi? Eh? Kuna kitu anakukosesha mwewe? Kuna kitu unanyimwa ndani wa kwenda kufanya wewe kujiuza? Kwani shemeji yangu ni haki hiyo? Kwa kweli mimi naumia sana shemeji yangu. Mdogo wangu, kwa mwenyewe mkeo anachokifanya kwa kwako ukiona kizuri cha kwenda kujiuza kufanya malaya, si ndio?
Shem, nafanyaje? Emrejea tena kauli yako shemeji yangu.
Wewe ni kahaba na nakurejea tena, wewe ni malaya.
Bro, kwa kutambua kwamba mimi ni mke wangu na mpaka mimi namuoa, wewe ndo umesimamia hichi kitu na kufanikisha. Sasa leo ukimuita yeye malaya ni sana kwamba unaniita mimi malaya, kitu ambacho unanikosea sana kama mdogo wako. Sidhani kwamba kuna mwanaume ambaye anaweza kufurahia mabadiliko ya tabia mbovu za mkewe. Mimi mke wangu namwamini sana, tena namwamini sana sana sana, na ufahamu kwamba mimi na mke wangu tunapendana sana, tunajiheshimu na tunajilinda. Natambua kwamba mke wangu anajilinda sana, tofauti na hivyo unavyosikia, labda ni watu tu wameamua kutengeneza mazingira ya kuleta fitna katika familia yetu. Kwa nini lakini bro,
Kwa mdogo wangu nakukosea kwa kukwambia hichi? Hali ya kuwa mimi ndo naumia na familia ndo naumia. Mama anafikia stage analia unajua. Ala, kwa mwenyewe huyaoni ya mkeo. Haya nakwambia mimi ya kwangu ni mabaya, yaani mkeo lakini huyaoni. Sasa tambua, kama mimi nakukosea, naomba uiache familia yangu, ubaki na mkeo, na kuanzia ile unachokwambia, mimi sio kaka yako. Tena naomba unitambue. Mimi sio kaka yako tena kuanzia leo. Mimi nakwenda, lakini asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na mumewe. Na ipo siku utanikumbuka.
mkoba wako basi huu. Achukua mkoba wako kabisa. Mke wangu,
Mume wangu, umemsikia kakako kauli aliongea? Ananiita mimi malaya mume wangu. Lini umekuja ndani hujanikuta mume wangu? Lini umenikuta na tabia ya kimalaya humu ndani mume wangu? Imeniuma sana kweli. Anasalisha mbele yako ananiita mimi malaya. Nimemkosea nini kakaako? Nimemkosea nini mimi kakaako mume wangu au familia yako? Nakupenda sana mume wangu, lakini kwa hili nitashindwa.
natambua ukali wa maneno aliyozungumza kaka yangu, lakini naomba unisamehe mimi kwa sababu mimi ndo mumeo. Isitoshe, mbona mimi nakuamini eh? Kwa hiyo naomba mke wangu, kama ambavyo mimi nakupenda na uendelee kunipenda, sawa?
Mume wangu, kama ndio tabia yenyewe inaendelea hivi, bora mimi tu nirudishe kwetu.
Amna mke wangu,
Siwezi mume wangu kila siku kutukana, kudhalilishwa. Si ya kwanza, si ya pili leo. Kaka yako anakuja kuniambia kauli hiyo.
yataisha tu haya, na mimi ni furaha itatawala katika ndoa yetu. Sawa mke wangu?
Unaniahidi mwanangu?
Ya, nakuahidi.
Sawa, asante.
Naomba tabasamu basi. Nakupenda.
Nakupenda.
Asante.
Shoga zangu nikwambie ni nini mwenze, nimepata danga lina mapesa hilo.
Rajipe mwenyewe.
Nitake nini mwenzeni unapewa?
Mhm.
Hata kama sana naweza usiku nipige simu nataka 300,000 500,000, mwenzeni natumia dakika hiyo hiyo.
Lakini shoga yangu na wewe, mumeo mbona anakupenda? Kwa nini usitulie na mumeo shoga yangu eh? Maana sie shoga zako tunatamani tupate hiyo nafasi, lakini hatuna. Kwa nini usikae na mumeo ukatulia, unachotaka anakupa? Au ndo unataka tupite naye tena?
Na nyie mmezidi maneno kila siku maneno. Hamwishi maneno. Kama mnamtaka mnende mkamchukua mume wangu. Kila siku gugu tu, hata nikija nikwambia ni zuri lipi amnishi kunisakama. Mume wangu mnalia kama ananipenda au?
Tena sana anakupenda, kwa sababu angekuwa hakupendi angekuwa kashakuacha zamani tu. Hemu angalia, yani mamake wamegombana kwa sababu yako wewe, kaka zake, tuseme kiufupi, familia yake yote wamegombana kisa wewe tu.
Mwambie wewe.
Wewe ufikiria akilini mwako, fikiria, alafu ndo utajua kama mume wangu ananipenda au hanipendi.
Na angekuwa hakupendi, angekuwa kashakuacha, maana hapa mtaani hakuna asojua maneno yako au tabia zako wewe chafu unazozifanya.
Au shoga yangu nataka tumbebe tena sie.
Kiroho safi
Kama vipi tupite naye?
Tupite naye kweli,
tena sana.
maana si wengine vimoyo vinatudunda. We sema tu, we toa go ahead uone, sema tu nenda
Wewe mwache tu apoteze bahati yake. Atakuja kulia shoga yangu.
Nililie nini na kuruhusu?
Wanaume wa siku hizi ukimpata kama mumeo shoga yangu ujivunie. We kuta unahangaika shoga yetu, tulia, mumeo anakupenda.
Mwambieni, mwambieni, mwambieni mwenzangu, maana nikisema mimi nitaonekana shangingi na mtaka mumewe.
He?
Jamani, maneno yasiwe mengi, kama mnamtaka mnendeni. Kila wakati mume wangu, mume wangu, mume wako kawalulu au?
Tuende kweli, tuende kweli, shoga yangu, nenda.
kweli. Mimi subiri naenda, ole wako uje
Asijakalia
Shoga sije tukalaumiana tu.
kunichamba tena kijora huku mena
na nitakusapoti shoga, tena nitakusapoti.
Shoga tutamweka kati yeye mbona? Sikatoa ruksa mwenyewe. Wewe tulia tukufundishe.
maisha kwambia.
Kana mumeo shoga yangu, kana mumeo.
Njia nyeupe ile kiroho safi. Maana hamuishi kila wakati. Mume wangu ananipenda, mnake kama ananipenda, kama yeye ananipenda.
Oh, Shem. Vipi hali?
Safi,
Karibu.
asante. Haitham mmemkuta?
Kwa sababu nilikuwa nimelala, aliniambia kwamba anatoka naenda dukani. Vipi kwema lakini?
Kwema.
Basi karibu upite ukawa msubiri. Shem.
Shem,
Mbona unaonekana kama unawaza kitu? Hebu niambie ili nijue ni jinsi gani ya kukusaidia.
Shem,
Naam.
unajua kama mimi nakupenda?
Unanipenda? Ah, no, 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 Shem.
Ndiyo, nakupenda.
I'm sorry. Shem. Unajua hapa niko nyumbani kwangu eh? Na unajua fika kwamba mke wangu mimi ni rafiki yako wa karibu sana. Hivyo nadhani akitokea ni kitu gani ambacho kitajiri. Isitoshe, naomba nikwambie kitu kimoja. Mke wangu nampenda sana na sihitaji kumsaliti kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo samahani sana.
Sawa. Wewe unajuaje kama yeye anakupenda alafu hataka kuchiti?
Mpaka akakubali kufunga ndoa na mimi, basi ni kwamba ananipenda sana.
Shem, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi Shem, nampenda mke wangu. Mke wangu ndo anaweza kuniridhisha kwa kila kitu, sioni haja kumsaliti. Nisamehe sana kwa hilo. Naomba upite umsubiri, muda si mrefu anakuja.
Hapana, siwezi kumsubiri kwa sababu najijua mimi mwenyewe hali yangu jinsi ilivyo.
Basi sawa, lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Haya yalotokea hapa naomba yaishie hapa hapa. Tukikutana katika mazingira mengine yoyote, fanya kama hakuna chochote kilichoendelea baina yetu. Vinginevyo nitamwambia mke wangu. Na wewe na yeye ni marafiki wakubwa sana. Naomba tuheshimiane, sawa? Karibu tena.
Nimekuja shoga yangu kuja kusikiliza mrejesho.
Ehe.
Mbona unapiga hee vipi?
Mumeo mwaminifu, mumeo anakupenda bibi weye. Kaa kwa kutulia, kaa chini, fikiria, fikiria kwa makini, alafu ndipo utakuja kupata jibu kama mume anakupenda au hakupendi.
Kakaa na shoga zako juzi mkajirambwasa, mume mpenda, mume handsome, nilijua tu akakukubalia wewe.
Nilivyoenda nikajitia fulani imemkuta, hujamkuta katoka eh. Tena bibi mie nimefanya vyote, lakini hashaishiki hata kiduchu, hata ile tembe ya ubwabwa hajashaishika. Nikasema he, mume mtoto wa watu kisura shwi, nikarudi kaa kwa kutulia. Nakwambia tena bibi weye, mumeo anakupenda, anakupenda hapa. Mimi tulishakwambia
Bibi, kama ya mume wangu achana na lete story nyingine bwana. Mume wangu.
kama ndo ninakwambia mie hayafai haya sawa.
Vipi hujasikia danga jingine huko?
Bibi madanga we.
Nifanyaje ndo mbari ya mjini?
Sasa bibi we, kama hutaki kunisikiliza mimi kwamba mume wangu kupenda, uachane na hayo mambo yako unayofanya. Haya basi, we kama unatafuta bwana usijali, kakangu yupo kama yote.
Mwakote hapo. Yaani itieni mwana.
Dizo, Dizo,
Niambie.
mimi nilikuwa nakuita tu kwa sababu huyu rafiki yangu.
Jalo vipi?
Safi mzima.
Fresh. Poa, tuzetu ndani.
Tumedhani hata tujaongea vipi?
Sasa tunaongea kitu gani kwani kitu gani ambacho nataka tuongee mimi na wewe?
Unataka niingie ndani vipi kwanza kazi ipo?
Kazi ipo ni wewe tu.
Mambo unayaweza?
Fresh.
Na unajua kwa shilingi ngapi?
Pesa makiasi gani tuondoke? Siweke muda.
Kuanzia 60,000 kwenda juu.
60,000. Sasa ndani. Hiyo imeisha.
Ah, sawa.
Poa, nyanyuka twende ndani basi.
Yaani leo imekuwa ni siku ya tofauti zaidi. Hata ile pesa niliyoitoa mfukoni mwangu hainiumi kabisa. Natamani hata ningelikuwa angalau na milioni hivi nikakupatia mtoto. Furahi mtoto.
Sawa. Ila hem, tafuta siku twende gesi au tafuta geto la rafiki yako. Twende ukaenjoy zaidi na ukaone mautundu yangu zaidi. Umechokani kila siku, mimi nishachoka kiukweli, na mwisho wa siku tutafuma ujue.
Sijali basi na wewe basi haijirudii tena. Yaani itakuwa hii ndio mara ya mwisho. Nitajitahidi mara nyingine ile nifanye mambo yaeleweke. Ila usijali, nitajitahidi kulifanyia kazi.
Kila siku unaniambia hivyo tu, mimi nimechoka bwana Mitundu.
Acha mambo yako na wewe.
Nimechoka kweli.
Usiwaze, haitojirudia tena. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Kweli.
Uhakika.
Basi sawa.
Shemeji, kwa maneno yote yanavyozungumzwa katika mtaa, maneno ni kweli kumbe? Hivi shemeji yangu umekosa nini? Eh? Na kinachoniuma mbaya zaidi, nikiangalie mwangalie huyo ni mtoto. Basi wote hujawaona, ujinga wote hujaona, basi mpaka nao watoto.
Utamu ananipa huyu mtoto. Ndugu yako ufika na dakika hii. Naomba usinitusi shemeji yangu. Sawa?
Hivi shemeji umekosa kitu gani kwa mdogo wangu? Kipi ulichokikosa? Ndio maana nakwambia wewe kumbe ni malaya, tena malaya mkubwa sasa.
Unanifurahisha sana shemeji yangu. Kweli mimi ni malaya. 50,000 yako twende pale. Kama una sasa hivi twende pale shemeji yangu ukaone utamu wa ndugu yako.
Unasemaje?
Hujasikia au?
Yaani mimi pia?
Unani?
Shemeji asante.
Na wewe asante.
Mke wangu, labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Hayo yote ambayo ulikuwa ukiyafanya na yanaendelea, nilikuwa nafahamu kila kitu, ila nilichagua tu kukaa kimya kwa sababu niliamini iko siku utabadilika. Na nimshukuru Mungu kwamba leo kaifanya kuwa siku maalum ya wewe kubadilika, mke wangu. Ila naomba nikwambie kitu, mke wangu, mimi nakupenda sana, na kwenye maisha yangu sijawahi hata siku moja kukusaliti, na sijawahi kuvunja uaminifu wa mapenzi yangu kwako. Muda mrefu sana nilikuwa najua unachokifanya, ila nilikuwa niaumia kwa sababu umeamua kuvunja ule uaminifu ambao tulikuwa tumewekeana, mke wangu. Sijui ni ibilisi gani ambaye alikushika, sijui ni kisirani gani ambacho kilikuingia mke wangu. Nimegombana na kaka yangu, nimegombana na rafiki zangu, nimegombana na kila mtu kwa sababu yako, na yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Hakuna mapenzi yoyote ambayo yatadumu pasipokuwa na uaminifu. Hakuna mahusiano yoyote ambayo yatafika mbali pasipo kuaminiana. Nilikupenda sana, ila ulinikosea sana, ila mimi nimekusamehe, na nimekusamehe kwa sababu hata sisi Mungu tunamkosea, lakini tunapomuomba msamaha na tusamehe, tumeambiwa samehe 7 mara 70. Nami nimekusamehe wewe mke wangu, ila naomba ujilinde sana mke wangu, naomba ujiheshimu, naomba ujenge uaminifu. Uaminifu ndio nguzo sahihi na imara ya mahusiano. Naomba uniahidi utakuwa mwanamke mwema, mtiifu na mwadilifu, mwanamke ambaye utakuwa mfano wa kuigwa katika matendo mazuri. Sawa
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
kweli?
Kana kubadilika mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you.